CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Wizara ya Afya ya Zanzibar imejipanga katika kukabiliana na magonjwa mbalimbali kwa wananchi, wageni na wanamichezo wanaoshiriki katika mashindano ya CHAN yanayotarajiwa kufanyika mapema mwezi ujao katika visiwa hivi vya marashi ya karafuu Zanzibar. Akizungumza baada ya kufanya ziara maalumu katika hospitali ya mkoa Lumumba ambayo ni miongoni mwa hospitali itakayotumika kutoa huduma wakati wa mashindano ya CHAN, Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Hassan Hamisi Hafidh amesema wizara imejipanga katika kuhakikisha usalama wa kiafya kwa wageni na wenyeji katika mashindano hayo yanakuwa na ubora.
Kwa kweli matayarisho ya CHAN, hata ukaona mashindano makubwa ya CHAN yamekuja Zanzibar, na ili yaje lazima tuwe na huduma bora za afya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuweka mazingira bora na huduma bora ya afya kwa kuwa na jengo kama hili la hospitali ya Lumumba pamoja na hospitali nyingine. Kwa kweli matayarisho ya CHAN, Wizara ya Afya, jukumu letu kama Wizara ya Afya nyingine duniani ni kukinga na kutibu. Kwa hiyo tuna jukumu la kuwakinga wananchi wetu wasipate maradhi pamoja na wananchi wote watakaotembelea Zanzibar katika mashindano ya CHAN wasipate maradhi. Wizara ya Afya tumejipanga vizuri katika kuhakikisha kwamba tunawakinga, lakini pale inapobidi tutawatibu wananchi ambao watakuja na wandani watapata maradhi. Tuna matayarisho yote yamekamilika. Kama unavyoona nyuma yetu kuna ambalesi, utakuwa kuna ambalesi kama sita saba zenye viwango, zenye vifaa, zenye hadhi, zenye wataalamu ambazo zote hizo zitakuwa zinatoa service katika kipindi chote cha mashindano ya CHAN. Lakini kadhalika kuna vyumba maalum na wataalamu maalum wametengwa kutoa huduma hiyo kwa kipindi chote cha siku 28 ya mashindano ya CHAN katika hospitali ya Lumumba, hospitali ya Mwera Pongwe na hospitali nyingine ambazo zote zina vifaa, zina wataalamu, zina viwango vyote vilivyokubalika kimataifa na kitaifa. Ndio maana mashindano hayo ya CHAN yakaja Zanzibar, hasa ukizingatia tuna uwanja mzuri wenye hadhi na una viwango ambao umejengwa na kukarabatiwa na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa awamu ya 8 wa Zanzibar.
Na hapa Dr. Mngereza Mzee Miraji, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Zanzibar, anaelezea lengo la ziara hiyo.
Tulikuwa na ziara kazi ya kutembelea kujiridhisha hatua tuliofikia katika maandalizi ya mashindano hayo ya AFCON kwa upande wa Wizara ya Afya. Na kikubwa kiutendaji tulikuwa tunakagua mambo makubwa matatu. La kwanza ni vifaa tiba, la pili timu ya wataalamu ambao tuwa deploy katika maeneo hayo, na tatu swala zima la magari, yani ambulance. Na tumefikia hatua nzuri, tuna wataalamu takriban 30 ikijumuisha timu tano zenye madaktari bingwa ambao wanatuongoza katika swala zima la matibabu au dharura wowote utakaotokea pindi hao wageni wetu au wachezaji au mashabiki watakaokuwa hapo hapa Zanzibar. Kuna mambo machache ambayo yamebakia na sisi kama sekta ya afya ndani ya leo na kesho tutaweza kuyakamilisha kwa upande wa utendaji.
Dr. Yasir Elbahi, afisa tabibu mkuu wa hospitali ya Lumumba, amewathibitishia viongozi hao kuwa hospitali hiyo ipo tayari kutoa huduma hizo kwa wageni na wananchi.
Our hospital is ready to receive any emergencies. We have 2 emergency physicians. Our emergency department is fully equipped with everything to the state of the art. We have a radiology department with a CT scan and MRI machine, and all these are all functioning and working 24/7. We have a big group of specialists from all over the world that are here to help receive our guests from all over the world. Our hospital is fully equipped with state-of-the-art equipment in all levels, whether it is surgical or orthopedic or internal medicine or cardiology. All departments are fully equipped and ready, and we are ready to receive all our guests.
Ziara hiyo imeshirikisha kamati ya afya ya CHAN kutoka Wizara ya Afya na imehusisha maeneo tofauti ikiwemo hoteli za kulala wageni, uwanja wa New Amaan Complex, hospitali ya mkoa Lumumba, ikiwa na lengo la kuhakikisha kuwa maandalizi ya kiafya yanakwenda sambamba na viwango vinavyohitajika katika mashindano hayo. Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, TikTok, Instagram.
na Facebook. Mimi ni Subira Salum.